Yanarushwa kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV na katika Twitter utatupata @lookuptv. Hakikisha ujumbe wako pale, muhimu sana katika kuboresha mawasiliano. Tunaingia kwenye taarifa zenyewe ambapo mwanaume wa miaka 68 amefikishwa mahakamani kaunti ya Kakamega kwa kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 9. Mshukiwa Isaac Anyula anadaiwa kutekeleza uovu huo akishirikiana na wengine wanne ambao hakufika ama hawakufikishwa mahakamani. Henry Tende na habari zaidi.
Tarehe 14 alafu ndio ukaenda nyumbani. Mwenye alikuokoa ni nani? Ulisema mwenye alikuokoa ni nani wakati
Ni sauti ya Isaac Anyula, mshukiwa wa kosa la unajisi, akijaribu kujinasua kutoka kwa shtaka la kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 9. Isaac Anyula akiwa amefikishwa mahakama ya Kakamega na kuwasilishwa mbele ya hakimu mwandamizi Joseph Ndunduri kujibu shtaka hilo.
Maskari gani hao?
Anyula anadaiwa kati ya mwezi Juni mwaka jana na Januari mwaka huu alimnajisi msichana huyo wa shule ya msingi ya Nabongo. Mahakama ikielezwa mshukiwa alimnunulia mwathiriwa simu kufanikisha mawasiliano kati yao wakati akimtendea uovu huo. Hata hivyo, Isaac Anyula amekanusha shtaka hilo akiambia mahakama amewekelewa kesi hiyo kwani mshukiwa akiandamana na mamaye pamoja na watu wengine walivamia makazi yake wakimlaumu kwa kosa la kunajisi licha ya yeye kutokuwa na ufahamu wa ni nini kilichokuwa kinaendelea.
Ulikuwa ndani? That's all your
Mshukiwa hata hivyo amekiri kumjua msichana huyo na amedai simu inayomilikiwa na msichana huyo ilinunuliwa na kijana rafiki ya msichana huyo. Hakimu Joseph Ndunduri ameamuru Anyula kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000, kesi hiyo ikiratibiwa kurejelewa tena tarehe 14 Juni mwaka huu. Henry Tende, Look Up TV.